Vyote weka kwenye dustbin. Hapa bado uko muda mrefu au unaenda zako?
Mimi labda tu ila muda wa dawa saa 1. Sina haraka.
Nasema ni kurudi nyumbani kwako.
Okay,
Bado uko Dar es Salaam au bado?
itategemea kwa sababu nafanya interview Jumatatu.
Interview.
Eh, interview ya gari,
Ni kazi gani? Gari.
ya truck.
Haya makubwa eh?
Eh, nipo na Nima KKT Kijitonyama kule.
Mm.
Niambie, nakusikia.
Halo, Alex.
Eh,
Jamaa mbona ananiambia ameshafika lakini anaongea haipo kwenye WhatsApp.
ngoja nimpigie yule dogo hapa, hanaga WhatsApp.
Anakupigia.
Ngoja nimpigie direct.
Ah, kwa hiyo wewe umpigie.
Eh, mimi nilimwambia hata yani hata azime simu tu ampigie direct, sio WhatsApp.
Ananiambia na basi nakaribia mwani.
Ah, ngoja nimwambie.
Fanya hivi mimi hata simu ya mtu mwingine.
Mimi nashughulikia hiyo, ngoja.
Sawa.
Nalo. Mm. Huyo kaka hana WhatsApp, anatumia direct.
Basi nakwambia sina mtandao, mimi natumia wifi.
Sasa wewe unaenda mpaka Mtukula?
Ah, naenda mpaka
Sasa fanya hivi, wewe nenda moja kwa moja na dogo mpaka Mtukula. Kuna mdogo wangu anampokea kwenye gari.
mimi siwezi. Hiyo mimi siwezi, mimi namwambia mwenyewe hiyo mambo mimi
Haya, ngoja ngoja sasa. Ingewezekana kama unaweza ukazima simu ukampigia direct, kwa sababu hana WhatsApp.
Sasa wewe nafanyaje? Wewe mwambie mahali
Haya, wewe simama hapo, ngoja mimi. Wewe niambie mahali ulipo, alafu nimwambie aje hapo.
hapa. Nimeshuka chini, kuna ghorofa hapa.
Mm.
Nimeona nyuma yangu kwenye baba langu
Yaani hapo
kuna container inaharibika huku chini kwenye chini ya barabarani, unapajua?
yaani lazima hapo, lazima mwenyeji, huwezi kunielekeza hivyo nikajua sehemu.
Lakini unajua hii mahali wanajenga petrol station.
Mm. Yaani hapo ingekuwa inawezekana kama bado uko kwenye gari ungeazima simu kwenye makondakta au ukampigia direct, ndio ingekuwa nyepesi.
Sasa mambo ya kuongea masimu ya watu tofauti.
Japokuwa nilichokwambia umekikataa, ungeenda mpaka Mtukula pale pepesi kwanza, usingeingia hata mpakani. Jamaa anakuja anamchukua kwenye gari. Haya basi, ngoja ni wewe nimpigie aje hapo. Huko huko Bukoba mjini, ina maana umeshatoka kwenye stendi ya mabasi.
Nimeshapita kwenye kituo cha mabasi, lakini sio mbali.